Kwa jina naitwa Miriam Michael.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze kwa sababu kuu mbili.
Ndio.
Mwaka jana mwezi wa 7 nilifiwa na babangu mzazi.
Ndio.
Wakati nasafiri naelekea nyumbani, nimeondoka vizuri tu mpaka nimefika nyumbani kwenye msiba wa mzazi wangu. Mume wangu akaniambia, wewe tangulia kwa sababu nauli imekuwa ni kidogo, wewe tangulia, mimi nitakufuata nyuma. Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda kwenye msiba wa baba yangu. Tumefika pale tukawa tunawasiliana vizuri. Lakini baada ya mazishi kila nikipiga simu akawa hapokei simu zangu.
Mume wako akawa hapokei.
Mume wangu Akawa hapokei tena simu.
Yeye hakuja kwenye mazishi? Hakuja.
Hakuja kwa sababu aliniambia kwamba wewe tangulia, nauli imepatikana kidogo tu. Kwa hiyo wewe kwa sababu ndo wa muhimu zaidi, tangulia nitakufuata nyuma.
Hakuja.
Hakuja.
Aha.
Baada ya mazishi tumekaa, tumemaliza msiba, nikampigia simu unitumie nauli nirudi.
Hakupatikana.
Hakupatikana kwenye simu. Lakini pale jirani huwa tulikuwa na kikundi chetu. Kwa hiyo kile kikundi wakanitumia nauli kwa ajili ya rambirambi.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimesafiri kurudi. Wakati nasafiri nikatuma message kwenye simu nikamwambia nimefika Dodoma, naweza nikafika usiku, kwa hiyo utakuja kunipokea. Akaniuliza umefikia sehemu gani? Nikamwambia niko njiani nimefika Dodoma. Akaniambia utakapofika Morogoro unitaarifu.
Aha.
Kwa hiyo nilipofika Morogoro nikamtaarifu. Akaniambia usifikie hapa nyumbani.
Akasema usifikie nyumbani.
Usifikie nyumbani kwa sababu hapa nyumbani kumeibiwa. Kumeibiwa.
Kumeibiwa.
Kwa hiyo hapa kuna uchunguzi unaendelea. Mimi nikasema hata kama kumeibiwa, hata kama taarifa ziko serikalini, lazima nifike nyumbani kwangu.
Aha.
Kwa hiyo nikawa nimeenda moja kwa moja pale nyumbani.
Ndio.
Nilipofika nyumbani nikakuta kweli vile vitu vya thamani vyote havipo, lakini na yeye hayupo pia.
Na yeye ameibiwa.
Na yeye hayupo na
Hallelujah. Hai. Aha.
Basi mimi nilichokifanya huwa nilikuwa nasikiliza Arise and Shine kwenye TV, nikawa naangalia sana. Hivyo nikaja moja kwa moja kwenye madhabahu hii.
Ndio.
Nikawa nahudhuria, natumia maji na mafuta, maji na mafuta.
Ndio.
Ile maji ya Arise and Shine yale ya kwanza kabisa, nikasema Mungu, naomba mume wangu harudi. Haya maji ni ya siku 7, lakini mimi nataka ndani ya siku 3 awe amerudi.
Aha.
Ikawa hivyo. Ndani ya siku 3 akawa amerudi.
Ndani ya siku 3 Ulipomwagia maji.
Nilivyokuwa natumia yale maji na mafuta.
Aha. Akarudi ndani ya siku 3.
Ndani ya siku 3.
Aha.
Akawa amerudi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu mume wangu amerudi.
Amesharudi.
Amesharudi na vile vitu alivyokuwa ametoa mle ndani amevirudisha.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Njoo, njoo. Hallelujah. Njoo hapa. Vitu viliibiwa na yeye akaibiwa. Baada ya upako amerudi na vitu. Yuko wapi mmeo?
Sasa hivi yuko kazini.
Amefurahi.
Amefurahi na hapa alishawahi kuja.
Ameshaanza kuja na hapa. Pigia Yesu makofi.
Right now is our time to